NBC Premier League bado tunaangazia mchezo ambao utapigwa katika uwanja wa Jamhuri pale jijini Dodoma. Ni Dodoma Jiji dhidi ya Wanambogomaji Ihefu ambao watashuka katika dimba lile kuweza kumenyana na kuchuana vikali. Nikukumbushe kabla ya yote ni Dodoma Jiji yupo katika nafasi ya 9 katika msimu wa ligi kuu ya NBC Premier League, lakini pia Ihefu wao wapo nafasi ya 13 wakiwa wamecheza michezo 13 na alama zao 13, wastani wa kufunga, wastani wa kuokota alama moja kwa kila mchezo. Lakini kwa upande wa Dodoma Jiji wao wana michezo 12 na alama 15, tofauti wao ni alama 2 pekee. Lakini pia na kwa Dodoma Jiji yeye amecheza michezo 12 na wakati Ihefu amecheza michezo 13. Sasa nikukaribishe ungana nasi mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi huu ambapo utakuwa nami Kadebo Mashaka nahodha wa kipindi hiki. Mchambuzi wangu Benedicto Misana yupo hapa na yupo tayari kwa ajili ya kuweza kuzungumzia kile ambacho tunacho hapa, tathmini, takwimu, maeneo sahihi ambayo pengine anaweza kaamua mchezo kulingana na aina za timu ambazo zinaenda kucheza. Sasa ungana nasi mwanzo hadi mwisho tuweze kutazama mchezo huu. Dodoma Jiji katika uwanja wa Jamhuri Beni wanaenda kucheza na Ihefu ambao mechi kama 3-4 hivi walikuwa hawajapata matokeo mazuri, lakini mechi ya mwisho kama sijasahau wameenda kuzindukana na kupata matokeo katika mchezo ule.
Na mechi ya kwanza ya Francis Baraza. Ya, mechi ya kwanza akiwa kocha mkuu Ya, akiwa No, akiwa kocha Wa Dodoma Jiji.
Akiwa kocha mkuu wa Ihefu. Tutazame. Wa Dodoma Jiji. Okay.
Ya,
Hebu tutazame mchezo Dodoma Jiji na aina ya timu ambayo nitakutana nayo Ihefu wana Bongo Maji. Ni mchezo ambao utakuwa umebeba kitu gani katika majira ya saa 3, unacheza saa 3 usiku katika uwanja wa Jamhuri.
Saa tatu usiku ya Jamhuri. Ni mechi ambayo nadhani ni tunaenda kuona sasa ile honeymoon ya Francis Baraza anaanzaje kwenye baada ya kurejea ligi kuu kwa mara nyingine tena. Kwa sababu ni kocha ambaye mimi nilikuwa namkubali sana. Kifupi nilikuwa namkubali sana toka akiwa Biashara akaenda Kagera Sugar, namna ambavyo alikuwa anajaribu kuwatengeneza baadhi ya wachezaji ambao pengine watu wengi wanaona wanafanya vizuri, lakini alikuwa ni mmoja kati ya makocha ambao wanahusudu sana vijana ambao wanaenda kwenye mikono yake wameshapoteana, lakini anawarejesha kwenye ubora ule, yani ubora ule ambao watu wengi wanawaona, watu kama kina Dennis Nkane, watu kama kina Deogas Judika Mafia wale, mtu kama nani Abdulmajid Mangalu yule kapita kwenye mikono yake. Unaona nani Leni Kisu, nani yule tena mwingine wale akina Koliso pale walikuja hapa
Ya, walikuwa mikononi mwake baada ya biashara kushuka akawa na wao wametafuta malisho.
Yani ni biashara Kuja kushuka baada ya Francis Baraza kuondoka, nadhani hata mipango ya viongozi wa biashara yenyewe ikaanza kuvurugika pale pale. Sijui ni nini kilichowafanya wasi maintain. Sema anakwenda kucheza na anakwenda kuwa kocha wa Dodoma Jiji, Dodoma Jiji ambayo kwanza ina wachezaji ambao wako very talented ukimtazama moja moja.
Yeah, na ni miongoni mwa timu of course ninazozikubali kwenye ligi kuu.
Yani moja kati ya timu ambazo zina wachezaji bora sana.
Vijana wana kasi, wana nguvu.
alafu wanacheza, yani wanaweza kucheza mpira wote.
Ashinde mwenyewe tu.
Ashinde mwenyewe. Sasa ni mechi ambayo ni ngumu kwa kweli kwa Ihefu, watawasamehe sana Dodoma Jiji kwa sababu wanahitaji mechi kurejesha ile momentum ambayo walianza nayo kwenye mechi 6-7 hivyo walifanya vizuri sana. Ndio walifanya vizuri. Sasa kuna mechi hapa katikati walitoka nyumbani wakaenda kucheza ugenini, nadhani mechi ya kwanza walikwenda kupoteza dhidi ya Tanzania Prisons, wakaenda kupoteza dhidi ya KMC, no, wakaenda kupoteza dhidi ya KMC kama sikosei, na wakatoka hapo wakarejea tena nyumbani hapo ndo ikaingia FA, nanili Azam Sports Federation. Lakini kifupi tukiachana labda hizo takwimu kwa mechi ya leo ni kwamba Ihefu na wenyewe bado wana shida zao nje ya uwanja. Shida zao zipi
ambazo zinafanya wa struggle, waonekana wana struggle sana.
Cha kwanza ni kwamba wao wameshindwa kutulia na benchi moja kwamba la ufundi na kujua shida ni nini. Wao kitu cha kwanza wakipoteza mchezo wanaamini kwamba anaifelisha ni kocha. Sawa, kuna namna kocha naye anafelisha, lakini cha kwanza shida yao ni kuna baadhi ya wachezaji ambao ndo wale akili nataka lakini mwili hautaki. Ndo wako nao asilimia kubwa wanaendelea
Lakini ukiangalia kwa upande wa Ihefu kweli wapo wachezaji wa namna hiyo.
kwa Ihefu Lakini kitu kingine ambacho kiliwakosti nyuma wao ni kuamini kwenye mechi za mtoko kwamba sisi tunakwenda kucheza na timu fulani lazima tutokee. Yaani sisi hapo lazima tuonekane kwamba sisi ni timu ambayo inashindana. Sasa bila kujua kwamba baada ya mechi kuna kitu gani kinafuata. Baada ya mechi kuna timu zinanitazama mimi kwamba ninavyocheza nachezaje na aina yangu ya wachezaji ndio nao kwenye
na nikitoka hapo naenda kucheza na watu wengine tofauti na hao.
Tofauti na hao. Sasa kwa nini mimi siji defense kucheza kile ambacho kila siku anakionyesha?
Mimi kila siku nasema kwamba mimi ningekuwa kiongozi wa timu za hizi za madaraja ya kati, mimi singekuwa na deal na hizi mechi kubwa, kwa sababu zinatengeneza kitu ambacho tunasema ni frustration kwenye mipango kazi yangu.
Okay.
Si umeona kwamba unacheza na timu kubwa kwa nguvu kubwa, lakini mechi 4 5 zinazofuata unapoteza.
Unapoteza.
Sasa kitu gani sasa umechukua alama tatu sawa kwa timu kubwa, lakini mechi 4 mechi 5 ambazo zinafuata umefanyaje? Umepoteza. Why usicheze? Yaani nguvu ambayo umewekeza kucheza na Yanga au Simba, kwa nini usiwekeze yaani ile nguvu usiitunze ukaenda kucheza na hawa wadogo kwenye hizi mechi 4 ukakusanya alama 9 alama 12 zikakusogeza juu.
Okay.
Ndicho kitu ambacho kinawakumba Ihefu. Kuna zile mechi kubwa wanataka kuonekana, lakini wakijua wanasahau kwamba baada ya kuonekana kwenye zile mechi huku nyuma kuna timu ambazo na mimi zitaniandalia mpango kazi mgumu, kuna maisha ya kwa leo zungumzia chukua takwimu za Ihefu toka amalize acheze na Yanga miezi miwili alikuwa hajapata ushindi, amecheza mechi 5 hajapata ushindi.
Maanake kuna maisha mengine ya mchezo mwingine unaofuata tofauti na ile timu ambayo unacheza nayo.
Mechi ya mwisho amekwenda kupata ushindi dhidi ya Tabora United, tena ushindi wenyewe wa Mbinde goli 2-1. Anatoka hapo anaenda away.
Maanake ilikuwa ni kujibizana mapigo katika mchezo huo.
Ilikuwa ni kujibizana mapigo, si umeona? Ni mechi ambayo ilikuwa ni ngumu kweli kweli. Kwa hiyo ni Ihefu ambayo bado inaishi kwenye falsafa za kuamini kwenye mechi kubwa pengine kuliko kuamini kwenye daraja la aina ya timu zake ambazo yuko nazo, kwamba mimi ile daraja hili naamini nakwenda kuchukua alama 3 na maisha mengine yanasogea. Kwa hiyo kwa Ihefu bado ni mlima, wana mlima mzito kupanda dhidi ya Dodoma Jiji ambayo wana honeymoon ya mwalimu mpya, na nje kuwa tuna honeymoon, wana wachezaji ambao ni talented player kama ambavyo wao walishazungumza kwamba una mtu nani Ramadhan nani yule goli nani yule bwana mdogo golikipa wao Dani Mgole, simuona mchezaji ambaye alishafanya kazi na Francis Baraza wakia biashara, si umeona?
Okay. Go. Okay. Baraza.
Bado una Collins Opale ambaye alishafanya na kazi na nani na Francis Baraza, si umeona?
Ameenda kukutana naye kwa mara nyingine. Francis Baraza mwenyewe.
Nje tuna hapo ambapo kufanya kazi na Francis Baraza kuna una watu akina Crawford, nani yule Crawford Gustav Simon, una eneo la kiungo anafanya kazi kubwa.
Ya, kiungo kweli kweli ambaye waga anafanya kazi yake kweli kweli.
Bado una watu kama akina nani yule Mtenje Albano, si umeona? Eneo la katikati liko bora sana.
Okay.
Hata eneo lao la kujilinda nani yule bwana yule nani yule Ponga Lema wako pale, akina Darwish Saliboko wale wako pale wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba Dodoma Jiji wanapata matokeo.
Na Ngalema, Adem Saleh miongoni mwa wachezaji ambao wana misingi ya kisoka amekulia kwenye academy.
Akina Adeuni Saleh wachezaji bora sana, lakini bado una wachezaji ambao wengine nani yule ambaye alikuwa Kagera Sugar akaja nani yule
Ashaondoka, unamzungumzia Anwar Jabiri ameshaondoka.
no, nani yule bwana mdogo Nasro na nani yule kuna jina limetoka kidogo.
Usizungumzie Kapama tena, Kapama yuko kwa wekundu wa Msimbazi huyo.
No. Kuna jina limetoka kidogo, lakini kiufupi ni Dodoma Jiji ambayo ina mkusanyiko wa vipaji vingi sana, kitu ambacho nadhani kiliwahukumu mpaka Dodoma Jiji kuja kuangalia kumfukuza hadi Melis Medo ni changamoto ya mwalimu, yaani changamoto ya mwalimu mwenyewe pengine kupitiwa kwenye mechi 2-3, kupitiwa na upepo mbaya wa kufanyeje, wa kupata matokeo mabaya. Kwa hiyo kiufupi ni mechi ambayo ni mechi ngumu kweli kweli, mimi binafsi ni sasa kwa Ihefu ni mechi ngumu kwa Ihefu. Sioni kama Ihefu ana nafasi ya kwenda kuchukua alama 3. Sawa, tunajua
Naam, kwa hiyo ujio wa Francis Baraza mwalimu mpya, lakini pia wakiwa katika uwanja wa nyumbani unawapa wakati mgumu Ihefu kupata matokeo leo.
ya napata wakati mgumu kwa sababu ya ambazo nishazitaja. Kwa hiyo kiufupi ni mechi ngumu kwa Ihefu kiufupi.
Naam, na ukitazama kwa timu zote mbili aina ya wachezaji kama ulivyosema huku ni talented, lakini pia ukiangalia huku ni Ihefu ni miongoni mwa wachezaji ambao wana wachezaji wengi wa kimataifa bendi.
Ya, wachezaji wengi wa kimataifa, lakini sawa wale wachezaji wameshindwa kufanya kila ambacho kwenye timu zao walipokuwa wametoka, wameshindwa kuamini. Kwa nini? Kwa sababu labda tusubiri mwalimu mpya atakayekuja, yeye atakuja na mpango kazi upi, kwamba atakuja kufanya kitu gani cha ziada kuhakikisha kwamba Ihefu ya waonekane na kung'aa, kwamba Ihefu itengenezwe iwe mpya ikashindane.
Okay. Ambacho pengine kitawafanya wale wachezaji waonekane na kung'ara.
Umewazungumza wachezaji sawa, wapo kina Victor Akpan, unazungumza wachezaji wapo kama kina cheza Simba, Yanga, unazungumza kina Never Tigere, unamzungumza mchezaji Jafari Kibaya, unazungumza nani Rafael Daudi Loti yuko pale, unamzungumza kina nani yule kulikuwa na beki ya kati yule nani Juma Nyoso, wako pale wanafanya vizuri, nani yule Yaya Mbegu yule nani yule no yupo Singida, nani kuna fullback moja hivi hatari sana yule Alikuwa Geita Gold msimu uliopita.
Mchezaji ambaye ashawahi kucheza Simba lakini mambo yakawa ndivyo sivyo. Nyoso, yes. Yeye ambaye yupo Singida. Kevin Nashon.
Deusdedith Cosmas Okoyo, yuko pale.
Okay.
Bonge moja na fullback. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kuna vitu ambavyo mwalimu pengine alikuwa anavikosa aliyepita. Sasa hivi alichokiacha Moses Basena atakuja akiendeleze kila, atakuja pengine kiongezee kitu kipi ili Ihefu iendelee kupata matokeo. Lakini shida nyingine ya Ihefu ni eneo lao la kujilinda. Fikirini Bakari, yes, bado na yeye ana shida zake. Nadhani uzoefu alipokuwa na championship ni tofauti sasa hivi ameenda ligi kuu, kuna vitu vipi
Na inabidi ajue kwamba sasa hivi ipo ligi kuu.
Yuko ligi kuu, anaendelea kuviobserve kwamba ili aendelee kuwa bora. Nadhani hata kuna siku moja nilikuwa nasikia anafanya mahojiano na Azam, anasema kuna muda kimo kinamhukumu. Kuna mipira yani kuna mipira inakuja kimo kinamhukumu, yeye anaona tu ngoja iende, lakini
Okay. Yani watu wanapokuwa wamekalia microphone wanazungumza sasa lile goli kwa namna lilivyofungwa ni kimo, sio?
kimo kinamhukumu, yani kimo kinamhukumu, lakini sawa, kimo kinamhukumu, lakini kuna wakati unaona kuna makosa ambayo
Okay. Lakini je, kila goli itakuwa ni kimo?
Kuna makosa, yani kuna baadhi tu ya makosa kimo kinakwenda kinamhukumu, lakini kuna baadhi ya makosa ni individual mistake za yeye binafsi, kwamba kuna wakati yani kuna makosa binafsi ya kiulinzi, kuna timing, kuna namna ya ku arrange fullback zake kwamba akae kwenye mpangilio upi, ndicho kina mhukumu wakati mwingine kwamba mabeki wanaweza kuwa ni warefu afu yeye goalkeeper au ni kina tukio linakwenda kufanyika kule,
Mwisho wa siku naona nyavu zinatikisika tu.
Kwa hiyo kiufupi ni mechi ngumu sana.
Naam, kifupi itakuwa ni mechi ngumu sana. Ni uchambuzi ambao tumeweza kuangazia mchezo ambao utakutanisha Dodoma Jiji wakiwa katika uwanja wake wa nyumbani pale Jamhuri jijini Dodoma dhidi ya Wanambogo Maji Ihefu ambao watashuka pale dimbani majira ya saa 3 usiku kuweza kumenyana na Dodoma Jiji ambao wamemtambulisha mwalimu mpya Francis Baraza. Sasa mimi ni Karibu Mashaka ambaye nilikuwa nahodha wa kipindi hiki ambapo tumeweza kuangazia uchambuzi yakinifu nikiwa na mchambuzi wangu hapa ndani Benedict Misana ambaye ameweza kumwaga nondo, lakini pia amezungumza kiufundi zaidi ujio wa mwalimu mpya katika kikosi cha Dodoma Jiji. Nikukumbushe tu kwamba Dodoma Jiji mpaka sasa hivi kwenye msimu wa ligi wapo nafasi ya 9 wakiwa na michezo 12, alama 15, lakini Ihefu wao wapo katika nafasi ya 13 wakiwa na alama zao 13, wastani wa kufunga goli wa kupata alama moja katika kila mchezo. Sasa mpaka kufikia hapa tuseme sisi hatuna la ziada. Nikukumbushe kwamba endelea kutazama video zetu, kusubscribe, lakini pia utakuwa wa kwanza kupata ujumbe mpya au taarifa mpya pindi zinapokuwa zimetokea ulimwenguni.